Kuondolewa kwa mashtaka ya jinai katika mahakama ya ICC dhidi ya aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura wiki jana kumefanya kesi ya pili katika mahakama hiyo kusalia na mshtakiwa mmoja tu, Rais mteule Uhuru Kenyatta, licha ya kuwa kesi hiyo iliwataja washukiwa kama washirika wa pamoja katika kutekeleza makosa ya jinai. Na ndio sababu majaji wa kusikiza kesi kuzua maswali kuhusiana na uzito wa kesi dhidi ya Uhuru.
Has prosecution considered any possibility of charging Mr. Kenyatta as an indirect perpetrator?
Can you have two people who are making several contributions to a plan have those several contributions be essential to the realization of an objective?
The acts that have been attributed to Mr. Kenyatta, we are going to maintain that those acts are attributable to him. The acts that are overlying or overlapping between Mr. Muthaura and Mr. Kenyatta, Your Honors, we would indeed still attribute those to Mr. Kenyatta.
Mtaalam wa masuala ya ICC Dr. Godfrey Musila anasema kuwa japo kuna uwezekano mkubwa kuwa kuondolewa kwa kesi dhidi ya Muthaura kumedhoofisha kesi dhidi ya Uhuru, kuhusishwa kwa washtakiwa katika kesi hizo ni kutokana na majukumu ya kibinafsi.
Ikiwa watu wawili wameshtakiwa pamoja kwamba waliunda njama, swali ambalo linaulizwa ni kwamba kila mmoja huyu alifanya mchango gani katika hii njama, na kiongozi wa mashtaka anasema kwamba hawa wawili walikuwa na majukumu tofauti, walichangia kwa njia tofauti. Kwa hivyo si lazima kwamba kesi moja ikiondolewa kwamba kesi dhidi ya mwingine imedhoofika kana kwamba haiwezi ikafaulu.
That what was withdrawn against Muthaura should have been withdrawn against Kenyatta.
Kwa nini kiongozi wa mashtaka asisitize kuendelea na kesi ikiwa imedhoofishwa na kuondolewa kwa Muthaura katika kesi hiyo?
Yeye mwenyewe ndiye anajua kesi yake, anajua ni ushahidi gani anao, na kwa sababu pia kiongozi wa mashtaka akileta kesi mbele ya mahakama, sifa yake mwenyewe kuna uwezekano kwamba atajaribia sifa ikiwa kesi hizi zote zitatupiliwa nje. Kwa hivyo ikiwa kiongozi wa mashtaka anasisitiza kwamba nina ushahidi, sina vingine ila tu kumwamini kwamba ana ushahidi huo, kwa sababu kila mtu amesoma, kila mtu ameona runinga kwamba anathibitisha niko na ushahidi. Kwa hivyo sidhani anaweza kuchukua msimamo huo ikiwa ni vingine.
Mawakili wa Uhuru wamelalamika kuwa asilimia kubwa ya kesi hiyo ni mpya na kutaka kesi hiyo ithibitishwe upya, jambo ambalo litampa Uhuru mwaka mzima kabla ya kesi kuanza upya.
Kuna uwezekano kwamba kesi ambayo imedhoofika kidogo itawekwa nguzo kwamba itakuwa dhabiti zaidi ilivyo sasa. Kwa hivyo sidhani kama sijui kama mawakili wa Bwana Uhuru wameweza kufikiria kwa kina kuna uwezekano gani ikiwa kesi hii itarejeshwa katika kitengo cha chini.
Utata wa kesi katika mahakama ya ICC kadhalika umetikiswa na kujiondoa kwa shahidi dhidi yake Ruto, shahidi aliyedai kupangwa kwa vita nyumbani kwa Ruto. Haya ni miezi miwili kabla ya kesi dhidi ya Ruto kuanza.
Tumeambiwa kwamba kuna shahidi amejiondoa, ingawaje tarehe ya kwanza kesi kamili ipo tunaijua. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kujiondoa kwa huyu shahidi hakuja dhoofisha kesi. Ni kuonyesha kwamba huyu shahidi hakuwa shahidi wa muhimu ambaye anaweza kulemaza kesi.
Mtindo wa mashahidi kujiondoa katika kesi hizi unamaanisha kuwa kesi zilizoko katika ICC zinaelekea kusambaratika.
Si lazima kwamba kujiondoa kwa shahidi kunaweza kusambaratisha kesi. Ikiwa ni shahidi wa muhimu kama vile shahidi wa nne katika kesi ya Muthaura, akijiondoa basi kesi haiwezi kaendelea. Ingawaje kuna uwezekano kwamba shahidi anajiondoa na kiongozi wa mashtaka ana njia zingine ama ana shahidi wengine ambao watathibitisha yale ambayo ile shahidi wa kwanza ilitakana afanye.
Shahidi aliyejiondoa katika kesi dhidi ya Ruto alitaja ushahidi aliotoa kwa tume ya kutetea haki za kibinadamu, ile ya kuchunguza ghasia za baada ya uchaguzi na kadhalika, kukutana na mwanaharakati Maina Kiai mara kadhaa ughaibuni, kupokea pesa na kushurutishwa.
Jambo hili limenishangaza sana kwa sababu tume ya kutetea haki za kibinadamu tunajua ni tume ya serikali. Pia kuna tume ya haki ambayo iliundwa na rais kuchunguza ghasia ambazo tulikuwa nazo. Na tunajua kwamba kuna watu wengi ambao walienda kutoa ushahidi mbele ya hizo tume. Sijui ilikuwa ni kulitokeaje ikawa bwana huyu anatoa ushahidi ama anashurutishwa na mtu binafsi. Hayo mimi siwezi nikaeleza, imenishangaza sana. Sijui nitasema nini hapo.
Kesi dhidi ya washtakiwa kutoka Kenya ni tofauti sana na kesi zinginezo zilizoko katika mahakama ya ICC. Kwa mara ya kwanza, kiongozi wa mashtaka alijichukulia jukumu la kufanya uchunguzi wake mwenyewe, na hivyo basi jinsi atakavyoendesha kesi hizo zitaarifu pakubwa mtizamo wa ulimwengu mzima kuhusu ICC. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.